Ambao unataka kukutana nao ambao wapo katika level ambayo wewe leo haupo, lazima ujifunze kuwa na bidii ambayo hiyo bidii itakusaidia kuweza kufika kule. Usikubali kukata tamaa leo mapema. Inaweza ikawa leo unafanya kitu kidogo ambacho kikitazama unahisi ya kwamba hakiwezi kikakusababisha wewe au kukusaidia kupata kile ambacho unachokitaka, lakini hicho hicho kidogo ambacho ulichonacho leo ukaamua kukifanya kwa bidii, uwe na hakika ya kwamba lazima kitakuzalia matunda. Lakini usipokuwa na bidii katika kile unachokifanya, lazima tutajikuta kuna wakati unabaki pale pale ambapo upo kila siku na kuona ya kwamba maisha yako huwa hayana mabadiliko. Kwa katika siku hii nataka kukwambia kama mtumishi wa Mungu, jitahidi kufanya kila jambo kwa bidii. Usikubali kukata tamaa mapema mpaka kuhakikisha ya kwamba kile ambacho unakifanya kimefanikiwa, kile ambacho Mungu amekupa kukitimiza unakitimiza, kwa sababu once utakapoishia kufanya kitu kwa bidii, wewe na hakika kwamba kesho yako ambayo Mungu ameiandaa hautaiona. Na ndio maana Biblia inasema kwamba